Wewe unaga kazi. Oh. Sijui oh, mnataka nikutukuchangie wewe pia. Ati oh, unatoaga ngapi? Mimi hata kama sina pesa, najua pesa kuna watu wanalia, uchumi imekabia watu. Lakini siwezi toa chini ya 200. Sijasema sasa mwenyewe natoa 100, natoa pesa kidogo. Pesa ni pesa, lakini usitoe 5 bob ama 10 bob. Toa hata kuanzia 50 tafadhali. Na kama unachangia mtu, toa kuanzia 50. This is making sense. Lakini ukitolea mtu 10 bob, so hiyo ni dharau, ama 20 bob. Hiyo ni mdharau, hiyo ni dharau. Ndolo, get out from that studio. Ukipata shida, hata saa hii mama yako amepotea, mtaanza kumtafuta na wapi? Mtaanza na wapi? Na the main criminal is out. Mimi nasikia Wambua ameongea, venye Bravo ameongea na yeye, ametoka tu hata bila hata Freda hakuwa anajua ametoka. Huyu ametoka tu, ametolewa kwa sababu Freda aliachana na ile kesi. Freda amekosa kwenda kazi, Bravo ameweka cell. Instead mchukue Bravo mwende weke kwa msitu nyingine, muweke kwa chain, mpotee na yeye. Na hiyo ndio kitu nilikwambia. Sasa umeona sasa sisi pia wa fans pia they are proper people ambao wanaangalia mbele. Fans na Debs fans. Even though wako na ukabila lakini sometimes wanafikiria mambo mazuri mazuri tena. Mambo mazuri mazuri sana. Walisema huwa huyo. Huwa. Huwa. No. Kuna information ameficha. Nataka tujue. Huwa. Umefanya makosa bila kuua huyo. Oh. Mimi nilikuwa najua kitu nilikuwa nafanya. Ndio maana sasa nimekuja hapa online niambie watu wa Sina Debs fans wasione vibaya kwa nini sijaua huyo. Ah, sisi tukwaruza mkono. We! Usiona kuku ambayo inachinjwa. Inachinjwa sasa mguu yake inabaki inaenda hivi. Sisi si tukaacha. Haya. Mambo ndio hiyo. Mambo ndio hiyo. Kidogo kidogo. Pop! Bro, sasa Fred, umeacha kazi, umeenda nyumbani. Umeacha aje sasa? Uendi kazi. Mimi sina shida na hiyo. Bora uko salama. Lakini je, utakula, utapata pesa ya kula aje? Ati Mungu atakupea. Mungu atakupea bila kufanya kazi? No. What are you going to do? What are you going to do? Because saa hii hakuna ofisa mwaminifu. Hakuna kuaminika saa hii. Kupata hii hongo, kupata hii tumbo mbele, kupata hii hakuna mahali. No, there's no place to hide. Mja mwingine hapa, yeye kazi yake ni kutafuta, wakati amesota ndio ananitafuta. Unajua ni kitu mbaya sana kama mtu anakuwa na busy na wewe kama ako na problem. Inakuwa kitu mbaya sana. Mtu akisota ndiye anakupigia, anakutafuta. Very bad. Very, very, very bad. Sasa shiki simu. Hivyo kama hawa naenda na wanawake. Wewe nitakuja nikuwekee bangi hapo nikupeleke ndani. Nitakuja nikuwekee bangi hapo, si ukunywi bangi. Unacheka? Nitakuja hapo nikuwekee bangi.
Sasa umesema kesho na mimi umeniweka hapa, hata saa hii ningekuwa nimeingia ofisini.
Ah, niko na kuna emergency mahali bro. Swala pia kama mtu wako bro.
Na mbona hujaniambia uko na emergency?
Ah, sasa hii ndo napiga simu sasa hii tayari.
Ni kesi tulete Land Cruiser ni kesi.
Ah, tufanye kesho bro, kweli sitaki kudanganya.
Eh, ah, tufanye asubuhi basi.
Ah, sawa inshallah. Sawa.
Aya, sawa sawa.
Na alafu hiyo cruiser ukuje nayo.
Nini hiyo?
Hiyo cruiser hiyo ni bebe.
Nikuja na cruiser? Utaweka mafuta? Ah, sawa. Gari yangu imeharibika.
Ah, sawa. Sawa.
What's happening here? Aje. Oi. Mbona unanikera? Okay. Oh, kusema kweli, Sina, you are my friend and you always giving me advice and I also always giving you advice. You are my friend. You are a great friend of mine. And mimi nilianza kukuwatch 2020. Lakini kuna places zingine hufanyi poa. Even though Fred amekataa kukuja kuona online. Amekataa kukuja online. Pesa Fred ilipotea 150,000. Fred haendi kazi. Na haya yote imefanyika kwa sababu wewe. Yaani huwezi kuja hata hapo uchanganye na yake na Ndandolo. Ama kama unapanga hivyo ni sawa. Lakini lazima ufikirie Fred pia ya kwamba vitu zake ziliibiwa, akama pale akaenda place ingine na ushughuliki. A friend in need is a friend indeed. Ni vingumu kupata ofisa kama Fred kusema kweli. Na itakuwa ndoto ya mchana. Hata mimi siwezi kuwa kama Fred. Fred is very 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 loyal. He's a loyal police officer. Yeah, Fred is very loyal police officer. So wewe ungeangalia ka kitu useme tu watu wangu, Fred pesa yake ilipotea pale. Let's do something for him through this number. Hata kama niko namba yako na utuambie, bora utuambie pesa Fred imefika pesa ngapi. Yeah. Then kesho yake tukuje kwa Ndolo. Hivyo hivyo. Hao wafans wako wako na pesa, usione wafanya hao. Hao mafans wako na pesa, mtu akitoa 50 50 50 50. Then wale wako na mkono vizuri vizuri atoe ka 1000 1000. Eh, mtu asindize anatoanga, mimi natoa. Lakini sitoi 50. Kama huna kabisa ndio unaweza toa 50. Hata Mungu ndiye amejua huna. Kama Mungu amejua huna na uko na ile uko nayo, toa ile uko nayo. Lakini kama uko nayo na unatoa ile kidogo ambayo tata Mungu amejua uko nayo na unatoa hii, hizo pesa zako zitapotea. Uf. Sasa toa kwa kiwango na ile kama Mungu venye Mungu amekupea cheo. Kama Mungu kama huna kazi, najua fan Sina Davis fan wanapo they are really sacrifice. They are sacrifice for them to stand with Sina Dave. Because even getting someone who is watching you is giving you money. Someone who is watching you is giving you money on YouTube. So hapo pia mnafanya kazi safi kabisa. Mnamsupport mara mbili. Lakini kuna zile emergency ambayo YouTube haiwezi lipa. Unaona? YouTube haiwezi lipa. Sina Dave haiwezi chukua pesa yake ya YouTube alipe ape Fred atanunue gari. Sina Dave haiwezi chukua pesa yake ya YouTube atape Ndolo. Hiyo that can work. That can't work. That can't work. What you should do here, let's kama Dave anataka support, let's support him. Na sio yake, to support Fred na Ndolo. Hiyo nimesema imenitoka. Don't forget to subscribe.